Ndugu zangu, leo kama tulivyosema ni siku ya kazi, sio siku ya maneno mengi. Kwa tumeona tuingie kwenye jambo, jambo lifanyike, na sasa tumlete kwenu mgeni rasmi, mgeni wa heshima kwenye shughuli hii adhimu, ambaye si mwingine ni baba yetu, kiongozi wetu wa kiroho Al-Allama An-Nihriri Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana Mujaddidul Asr Ad-Doktor. Yeye atakuja kuzungumza nasi. Mheshimiwa Mufti, kule Tanga siku zimepita kidogo, kulikuwa kuna timu inaitwa African Sports. Shemleo anaikumbuka hii. Halafu walikuwa na mchezaji mmoja anaitwa Victor Mkanwa, lakabu yake wakawa wanamuita Kimanu. Sasa akateuliwa kwenye timu ya taifa, hakufunga goli hata moja mpaka anarudi. Alipofika airport akaulizwa, bwana, mbona wewe kufunga goli hata moja? Akasema mimi natoka Tanga, kuna ngoma kule ya Kimanumanu. Sasa huku Ugiriki, Denmark, kwenye nimekuja kucheza timu ya taifa haipo. Ndio maana uwezo ule wa kufunga magoli nikawa sina. Sasa Mufti ni mpenzi wa Mtume, mswaleni Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Yaani ukitaka uichafue akili ya Mufti kwa raha, we mswalie Mtume
sallallahu alayhi.
Sasa DJ, hebu mlete Mufti kwa kitu ambacho nimekutupia hapo. Halafu mimi leo naomba nikubali kaimu mkuu wa mkoa akishatuchangamsha Mufti akishakaa sawa, natamani wewe ndio umsimamishe mzee wako. Halafu mashehe nafasi ya kusema tunayo, tutasema sana leo. Leo ni siku ya kusema. Mashehe wa mikoa, umma huu unataka dawa. Hata kama nitakuwa dakika mbili mseme, lakini baada ya tajiri yetu kusema. Sawa jamani? Tutamuomba aridhie kwa sababu kaja kwenye kazi. Mheshimiwa Mufti, naomba utengiwa kwa kipengele kwa kanuni yako. Atapokuwa anapewa shehe mkoa kuahidi atachotaka kusema, mruhusu aseme hata dakika mbili ikiwa itakupendeza, ili awaambie watu wa Mwanza kwamba hawa ndugu zetu wametoka mikoani kuja kutuunga mkono wana Mwanza. Uongo kweli jamani? Sasa si wana Mwanza tuna kazi ya kufanya. Lakini hapa wako wazee wetu Baraza la Ulama ambao mmesikia kwenye taarifa ndio waasisi wa jambo hili. Watakuja kusema, lakini tumeona tuokoe muda, tuliingiza hili jambo hapa, halafu kuma katikati tutakuwa tunabandika hichi, tunaingiza hichi, lakini mtu atakapokuwa anapewa maiki anasema. Na Mheshimiwa Mufti ameandaa watu wawili, MC Maganga Magoma na Sheikh Ibrahim Mkongo. Hebu sogeeni mbele hapa. Hawa ndio watamsaidia Mufti kwenye zoezi hili. Naiweka vizuri ili muelewe. Sasa MC, hebu mchangamshe Mufti. Karibu.
Nuru ya Mtume Muhammad, Muhammad inabiyaga.
Nuru ya tumwalabia shida mwezi qamari qamari qamari, nuru ya tumwalabia anayo alama, anayo alama, anayo alama kati ya mabega yake Bwana Muhammad, anayo alama kati ya mabega yake Bwana. Yani niwe umkatae Mtume, mfike Bwana Mtume atakuvusha. Muhammad kawavusha wengi, mfike Bwana Mtume. Yani nini kumpinga Mtume? Anayo alama, anayo alama, Bwana Mtume ama kati ya mabega yake Bwana anayo alama, anayo alama Bwana Mtume. اللهم صل وسلم عليه.
Msalie Mtume, msalie Mtume, msalie Mtume. BAKWATA Mwanza,
Jenga hospitali, jenga hospitali,
BAKWATA Mwanza, BAKWATA Mwanza, jenga hospitali.
jenga hospitali.
Nadhani mmeamini kwamba Mufti mahaba yake, ukitaka kutuliza zile stress zake, ukitaka kumpa raha, we mswalie Bwana Mtume.
Sallallahu alaihi,
Mswalie Bwana Mtume kwa sababu ndio mpenzi wake Mtume. Na kwa nini asiwe mpenzi wa Mtume? Kwa sababu yeye ametokana na Alibeti, kwa sababu ni mwanafunzi wa Alibeti Rasulillah.
sallallahu alaihi wasallam,
Mufti nasaba yake inaanzia kwa mwalimu wake wa kwanza mpaka kwa Mtume Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam.
Sasa akisikia Mtume anatajwa huwa anachanganyikiwa hivi kwa raha. Mswaleni Mtume.
Allahumma salli wa sallim.
Kwa hiyo sasa tunaingia kwenye kazi maalum ya kumsikiliza Mheshimiwa Mufti, na nilisema kwamba wageni ni wengi, na mbunge wetu wa Nyamagana Bwana Mabula ameingia hapa, na ningeshangaa sana jambo linafanyika wilayani Nyamagana afu yeye asije, na ndio maana mimi sikumpigia simu kabisa, nilikuwa nampima, na kwenye hili nimewapima wengi. Sio kama nawatisha, lakini nawaambia ukweli. Unajua ukiitwa na BAKWATA, BAKWATA, sijui ameelewa jamani. BAKWATA ndio baraza kuu la Waislamu wa Tanzania, ndio umbrella. Sasa ukiitwa na BAKWATA maana yake umeitwa na Waislamu, sio taasisi. Sasa ukiitwa na BAKWATA unarudi rudi nyuma, utakuwa hujitambui. Mabula una akili nyingi. Nimeambiwa ulikuwa na safari umeahirisha kwa ajili ya jambo hili. Kwa hiyo tunakukaribisha, lakini tukupongeze kwa kuja, na najua utafanya kazi nzuri leo. Si leo tunaita jihadi hapa.
Ndio maana hata waziri wetu wa ardhi Mama Mabula akatuma mwakilishi hapa. Nilikuwa nauliza uliza nikaambiwa na ACT Wazalendo wametuma mwakilishi hapa. Katibu wa mkoa ACT Wazalendo naye aje hapa. Tumeambiwa yupo. Ametuma mwakilishi, njoo hapa bwana. Na ukae huku meza kuu. Katibu wa mkoa ametumwa na kiongozi mkuu wa chama. Sijui kai nasa wapi Zito bwana. Piga simu ambia Sheikh Kabeke na mtuma mtu. Kaambia mtume shekhe, wakati ndio huu. Wakati ndio mwambie mwenzio wakati ndio huu.
Huu. Wakati ndio huu.
BAKWATA imeamka sasa inajenga vituo vya afya nchi nzima. Mswaleni mtume. Kwa hiyo niwaombe sasa kwa unyenyekevu mkubwa tuwe watulivu. Nimuombe kaimu mkuu wa mkoa, wewe ndio mwenye nafasi yako bwana. Sawa, mimi shehe wa mkoa, lakini wewe una nafasi kubwa na kwa juhudi ulioifanya, kwa sababu sisi tunakitazama kile cheo kile, hatutazami mtu. Tunaombeni Mungu wote, lakini ile nafasi kwa kuwa ndio unasimamia mambo kwa sasa, japo siku moja mbili hizi, lakini ndio mwenye nafasi yako, na nikuombe sasa kwa heshima na taadhima, wewe ndio umnyanyue mzee wako, baba yako, kiongozi wako wa kiroho, uje uzungumze na sisi. Na baada ya kumuinua mzee akishazungumza, basi kuna utaratibu wa vijana wa kumsaidia. Wapo kina Ibrahim Mkongo, na maiki hizi zitakuwa zinatembea, na kwa sababu hiyo ndio kazi iliyotuleta. Ukipewa maiki sema. Nilikuwa namwambia Yasini wa Kivulini, umefanya makubwa sana, Mufti lazima akujue. Na ninajua utasema hapa kidogo, dakika moja. Nyote mliokuja leo ni siku ya kazi, wala msiwe na haraka. Ukitaka kuswali tutaswali hapa hapa. Mufti ndio huyu, fatwa ndio hii. Mheshimiwa Mufti, tena baadaye nichomekee hapa kule Kiseke, eneo letu ni kubwa na tumeanza ile nini inaitwa OPD, jengo la wagonjwa wa nje. Sasa pembeni pale tuna msikiti mkubwa mzuri. Kuna jamaa akasema, bwana Sheikh Kabeke, omba fatwa baraza la ulama, ikiwezekana huu msikiti tujenge kule pembeni, afu hapa tutajua namna ya kuendelea kufanya ili eneo hili jambo lianze. Sasa nimechomekea hapa Mufti, sikuona niandike barua, baadaye unaweza kukaa na baraza la ulama ukatuambia tunafanyaje pale. Maana sisi hata tukijiviringa huko na mashehe ya mikoa hatuna power ya kutoa fatwa. Sisi tunaweza kujibu maswali, lakini fatwa iko kwako. Kwa heshima na taadhima, naomba kaimu mkuu wa mkoa Bwana Suleiman, Bwana Salum Kali.
Sallallahu ala itikia Muhammad.
Mufti ameshtuka, anadhani Darwish Dume yuko hapa. Darwish Dume alipokuja kwenye Maulidi ya Taifa alitoa ijaza. Alitoa ijaza kwa tayari kuna madarwish dume wengi. Nadhani muone wengine wana redi mpaka imepanda juu, utasikia habari zao hapa. Emmanuel Mashiku ndio katibu wa ACT mkoa Mwanza, Holela Mabula mwenyekiti wa mkoa CCK na Idi Kasim mwenyekiti wa AUMD. Wote wako hapa. Wako watu wengi kwa baadaye Mufti akishasema na kutufungulia, yeye ndo anatupa baraka hili jambo kulianza. Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa, nafasi sasa ni yako kwa heshima na taadhima, na kuomba uzungumze nasi na kumkaribisha mzee.